Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naitwa James Odamo. Tuna ziwa hapa. Ile ziwa inasaidia karibu wilaya nzima na taifa lote. Kuna uvuvi ambao umezuka hapa, uvuvi haramu. Neti, serikali inagharamikia kuwapa wananchi wake neti. Huu uvuvi wa neti inamaliza samaki hapa. Wapo wanaovulia neti ya mbu, kumbe serikali iligawa kuvulia samaki, kuharibu mazingira. Hiyo ni moja. Ya
Jamani, mpigieni makofi mengi sana. Niliwaambia makofi yanaona saba na moyo.
pili,
Ehe.
hawa samaki aina ya sangara sio samaki wa asili ya ziwa Victoria, walipandikizwa, waliletwa. Taifa inafaidika kulingana na ziwa Victoria ukubwa wake upande wa Tanzania. Huo uvuvi unamaliza hao samaki.
Ni maji ya visima asili. Serikali ya kijiji imetelekeza visima vya maji asili, imeruhusu watu wanalima mpaka kwenye visima asili. Sasa kwa mfumo huo utafika wapi wakati watu mahitaji ni maji? Yaani watu wanalima anabakiza hatua kama hii na pale. Baada ya miaka 5 vile visima vitakuwepo Rwezera hii, na bado Rwezera tunalindwa sasa hivi na visima vitatu, wakati tulikuwa na visima vingi vya kutosha.
Uliibuka hoja ya uvuvi hapa wa kutumia nyavu. Yule mzee amepata wakati mgumu. Watu kwenye mioyo mlikuwa mnamuongea vibaya nyie. Lakini wakati wa Mungu, Mungu atafungua siku ya mwisho kwenye mioyo, tutaona maneno yote mliokuwa mnasema. Swala la uvuvi haramu, leo mtu akilizungumza utalichukia, lakini ziwa hilo na kanuni aliyoiweka Mwenyezi Mungu kwenye masuala ya mazingira, ukicheka na mazingira ukacheza nayo yatakuadhibu. Leo mtafurahia kutumia nyavu hizo neti, mtavua samaki, mtavua vidagaa vyote, vitaisha. Leo mtaona kama amewachongea, lakini kuna siku mtakwenda ziwani asubuhi, mchana na jioni, hamtopata samaki hata mmoja, kwa sababu mmeshindwa kuhifadhi mazalia ya samaki. Hoja ya uvuvi haramu wala hatuwezi kuichekea. Wale wote wanaovua samaki kwa kutumia nyavu za neti, acheni mara moja. Tukija kufanya operation tukakukuta, tutachukua hatua, kwa sababu unahatarisha maisha ya kesho ya wewe mwenyewe. Sasa hapa mlikuwa mnamnangananga na bwana anatuharibiana nini na neti, tunasubiria wakija na mwenge watugawie neti nyingine, twende tena tukavulie samaki neti na nini. Mnamaliza samaki wadogo ambao kazi yao ni kuzalisha samaki wengine. Yaani unajichimbia kaburi lako wewe mwenyewe. Tulinde samaki na mazalia yake kwa wivu mkubwa, kwa sababu maisha yetu huku ni samaki. Sasa samaki zikiisha tutaishije? Maisha yetu ni ziwa. Tulinde kinachopatikana ziwani kwa wivu mkubwa. Jamani, kwenye vyanzo vya maji hapa tusingependa kucheka na watu. Maji siku yakiisha, hivi umewahi kujiuliza siku maji yakiisha patakuwaje? Vyanzo vya maji havina masiara. Tunzeni vyanzo vya maji, msifanye shughuli za kibinadamu kwenye vyanzo vya maji tunavyovitegemea. Pandeni miti inayohifadhi vyanzo vya maji kwenye maeneo yote ya vyanzo vya maji. Na viongozi wetu wa kiutumishi, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, timizeni wajibu wa kuisaidia serikali kulinda na kuhifadhi vyanzo vya maji. Haya niliona ni yajibu mwenyewe, lile la matumizi ya neti, pamoja na kwamba yule mzee mmemsema sema kwenye moyo, lakini niwaambie leo ana kibali kikubwa mbele za Mungu. Na inatakiwa wote kwa kweli mumshukuru sana yule mzee kwa sababu ameiangalia Lwezera inayokuja baadaye. Ukirudi nyumbani leo, nenda ukatubu, chukua neti ile, kafunge kitandani kwa ajili ya kuzuia mbu asikung'ate. Usipeleke tena ziwani, kwa sababu tukikukamata tutachukua hatua kali. Tulinde ziwa letu.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.